Mradi wa ADAPT unaotekelezwa na shirika la GESCI ukilenga kuchechemua matumizi ya ushahidi wa taarifa za tathmini za stadi za maisha za karne ya 21 umesaidia kuwaunganisha wadau mbalimbali wa elimu na serikali kuanza mijadala ya kuboresha mbinu za kupima vijana stadi za maisha Afrika Mashariki. Hayo yameelezwa katika mkutano wa kamati ya ushauri ya mradi wa ADAPT uliofanyika Unguja visiwani Zanzibar kwa lengo la kutoa mrejesho wa matokeo ya shughuli zilizotekelezwa na mradi huo wa ADAPT kwa kipindi cha miaka 2.
Kwa hiyo findings zake, matokeo ya huu mradi manake yametusaidia kwanza kutushirikisha wadau mbalimbali ikiwemo sisi, lakini pia kutupa data, takwimu halisi kwenye ground, kwa sababu wao wanafanya kazi kwenye jambo hili specific. Kwa mfano, sasa hivi tunafanya mapitio, serikali imefanya mapitio ya mtaala na sera, lakini mimi mwenyewe ni miongoni mwa watu ambao kuna mawazo ambayo nimeyapeleka ambayo yametokana na mradi huu kwa sababu ya matokeo ambayo yamepatikana na kazi iliyofanyika kwenye hii taasisi na hicho ambacho kimetuleta hapa leo. Kwa hiyo kupeleka mawazo haya wakati tunafanya mapitio ya sera na mtaala ndio miongoni mwa faida ambazo tunazizungumza. Kwa hiyo mijadala hii ikapelekee kupata sera nzuri, kupata mitaala mizuri ambayo itatusaidia kurekebisha elimu yetu iwe ina faida kwa taifa. Huu mradi ni mradi ambao kwa kweli ni wa muhimu kwa sababu tunazungumza kwamba stadi za karne ya 21 na stadi za maisha ni muhimu sana kwa ajili ya kujenga Mtanzania mwenye uweledi, mwenye ujuzi, mwenye maarifa na mwenye taarifa za kutosha kwa ajili ya kuweza kuchangamana kwenye jamii, kwa sababu ndio lengo la hata elimu yetu kwa Tanzania, ndio lengo letu hilo.
Pamoja na mradi wa ADAPT unaotekelezwa nchini Kenya, Uganda na Tanzania kuhakikisha kunapatikana maboresho ya sera, mitaala na miongozo ya elimu kujumuisha stadi za karne ya 21. Meneja mradi upande wa Tanzania Ramadhani Matimbwa ametaja walengwa wa mradi wa ADAPT.
Walengwa wakuu ni hao wanashughulika na watoto, kuanzia watunga sera, walimu na wadau mbalimbali wanaodili na mambo ya kuandaa vitu vinavyowafikia wale watoto. Kwa hiyo tukiweza kuandaa vizuri sera, tukaandaa vizuri walimu, tukaandaa vizuri na hawa wadau kama wale wanaita mentors na watu wengine ambao wanakwenda kwa vijana, tunaamini hiyo elimu sasa kwa vijana tutaanza kuiona. Kwa mfano, watu wanaamini kwamba hata shuleni mwalimu anapima hizi stadi za maisha, lakini ukiuliza hizo data hazipo. Kwa hiyo tunachotaka sisi tuanzie level hiyo, watoto wapimwe, lakini data zihifadhiwe vizuri, chakatuliwe vizuri, alafu ziweze kutumika kuinform kile kinachoandaliwa kwa mtoto. Je, kinaandaliwa vizuri au sio vizuri?
Dr. Mariam Jafari Ismail, mkufunzi kutoka Chuo Kikuu cha Zanzibar na kinara wa maarifa nchini Tanzania, anasema kufanikisha uchagizaji wa maboresho ya mitaala pamoja na mabadiliko ya sera inahitaji ushirikiano zaidi, huku akitaja baadhi ya mafanikio ya mradi wa ADAPT yanayoonekana.
Tumeweza kujifunza kwamba kazi ya kuchagiza mabadiliko ya sera, mbinu za ufundishaji pamoja na mitaala sio kazi ya kufanywa na mtu mmoja, lakini kazi hii inajumuisha wadau mbalimbali ambao wanajikita katika sekta ya elimu. Haijalishi wadau hao wawe wanatoka katika taasisi za serikali au taasisi za kiraia. Wadau wanapaswa kufanya kazi kwa pamoja, kushirikiana mwanzo hadi mwisho ili kuleta mabadiliko chanya katika jamii. Lakini vile vile tumeweza kupata fursa ya kukutana na wadau tofauti na kila mmoja akaonesha zile juhudi ambazo wanazozifanya kwa ajili ya kuleta mabadiliko katika elimu. Tunaamini tumefikia watu wengi na tunaamini mijadala na vikao vitaendelea kwa sababu suala la tathmini ya kujifunza kwa watoto wetu linataka uelewa, lakini vile vile linataka mashirikiano ya wadau tofauti.
Hata hivyo, mkurugenzi wa idara ya maendeleo ya vijana kutoka Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, Shaibu Ibrahim Mohamedi, naye amesema mradi wa ADAPT umetengeneza mtandao mkubwa wa makundi ya wadau na wataalamu mbalimbali kujadili kuhusu stadi za karne ya 21.
Tumeweza kutengeneza strong network. Strong network tumeweza kutengeneza kati yetu na taasisi zile zisizo za kiserikali. Hii itatusaidia kwamba kuweza kufanya kazi kwa pamoja na kuweza kuwafikia vijana tukiwa tunazungumzia with a common understanding, tukiwa katika the same page. Kwa hiyo kwetu sisi kama Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo tunashukuru sana kwa kuweza kutukutanisha wadau, ambapo sasa hivi serikali, taasisi za serikali tumekutana za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zote kwa upande wa Zanzibar na Tanzania visiwani, jambo ambalo ni unique platform kuweza kukutana, kuweza kujadiliana ishu za vijana. Kwa hiyo tunashukuru sana na tunaomba kwamba tuweze kuchukua hatua katika kila sekta, kila taasisi ichukue jukumu hilo. Na kwa upande wetu kama wizara tumeshaanza kuchukua hatua kwa upande wa sera ya maendeleo ya vijana kuingiza masuala haya, lakini vile vile kuandaa mpango mkakati wa maendeleo ya vijana. Tunazingatia hayo, tunaandaa kitini cha stadi za maisha, lakini vile vile tunaandaa na framework ya utekelezaji wa hiyo stadi za maisha.